Na tukisalia kwenye maswala ya mafuriko ni kuwa waathiriwa wa mafuriko huko Voi, kaunti ya Taita Taveta wamefaidika kwa matibabu bila malipo baada ya wafadhili na mashirika kujitolea kugharimia matibabu ama kugharamia matibabu hayo. Mwandishi wetu katika kaunti ya Taita Taveta, Hezron Kimari, alipata fursa ya kutangamana na baadhi ya waathiriwa hao waliopo katika kambi ya matibabu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Asante sana kutoka studio. Hii leo nimeamua kutembelea waathiriwa wa mafuriko maeneo ya Voi, ambapo ni afueni kwao baada ya wafadhili kujitolea na kuweza kuwaletea matibabu ya bure katika maeneo haya. Na hivi sasa nataka kuzungumza na baadhi ya wakazi waweze kutueleza, je, wamehisi vipi kwa ajili ya kuletewa baada ya kuletewa matibabu haya ya bure na mfadhili. Karibu katika mazungumzo yetu ya KTN, tuelezee jinsi ambavyo hali ya afya na matibabu unaona yatakuwa manufaa kwenu.
Itasaidia watu maana ni watu wengi ambao hawajijui hali yao vile walivyo na vile wanafanya matibabu, yani kupimwa kabisa. Tunashukuru na inatusaidia kwa watu ambao hawana ujuzi wa matibabu ama ujuzi wa magonjwa, na tunasema asanteni sana, wazidi kuja au tupate wengine kama hao. Asante.
Pengine kawaida huwa mnapata huduma ya afya rahisi ama inakuwa ngumu, kwamba leo mnaona pengine ni kitu kama cha maajabu kwenu ama inakuwa vipi?
Huduma ya afya hapa Voi tuseme si nzuri, si nzuri wala hatupati. Tunaona ajabu manake watu wamejitoa kuja kwa kutufanyia matibabu na kwa bure. Tunasema asante manake si rahisi. Tunasema asante sana. Hapa huduma ni mbaya sana. Hapa tuseme hapa Moi nini kote huko hakuna huduma nzuri kabisa. Unaenda huko madaktari hakuna, clinical officer hakuna, basi tufanye nini? Sitongoja tu amri ya Mungu.
Lakini leo
Leo ndio tumepata matibabu ambayo tunasema first class. First class inatusaidia watu wote na Mungu awabariki.
Nami ni mkaaji wa hapa Tanzania na tunashukuru kwa haya matibabu ya kufika mahali hapa, na tunaomba isiwe ni mwanzo na ni mwisho, tunaomba waendelee kwa sababu hii matibabu kusema kweli inatusaidia. Watu wengi wameathirika, mtu anaanguka ghafla na kufariki, watu wanashindwa ana shida gani. Kwa hivyo mimi naomba watu wajitokeze, waje wapimwe na isiwe ni mwisho, iendelee ili wengine wazidi kujua hali zao, kwa sababu unaweza kuwa unaugua ndani na hujui, huna pesa ya kwenda kutibiwa hospitalini. Mara nyingi ukienda pale unapata laini ni ndefu, unarudi kama hospitali za public. Mara nyingi ukienda pale kama uko na shida unaambiwa madawa hakuna, nenda kanunue. Na sana chemist zenye unaenda kununua, ukifanya uchunguzi ni zao, wenye madaktari wamefungua zao za private. Watakutuma kule ili pesa iingie kule na huku kwingine madawa hakuna. Kwa hivyo tunashukuru sana na waendelee na moyo huo huo, na isiwe wamekuja leo alafu tena tungoje tena baada ya miaka zingine zaidi. Tunaomba wakija huu mwaka vile tunafunga mwaka, hata mwaka ujao pia majaliwa yake Mwenyezi Mungu wapate kurudi.
Asante. Mami, songa hapa karibu, pengine utueleze.
Siku ya leo tumeona kama ni maajabu, kwa sababu hakuna siku hata siku moja tumewahi pata matibabu ambayo tunatibiwa bure. Huwa tunatibiwa, tukitibiwa mtu anaenda pale anapata kupimwa, kila kitu unapimwa, alafu tukienda pale tunaambiwa madawa ndio hii, na madawa ni pesa kama 5,000, 2,000. Na kusema ukweli kuna watu wengine hawana uwezo wa kulipa hizo madawa. Sasa sisi siku ya leo tunaona ni kama maajabu makubwa sana, na tunaona kama ni sikukuu kwetu ama ni Christmas leo, kwa sababu kuna watu hawajiwezi. Kwanza kuna wenye waliingiliwa na mafuriko hapa kwetu, hata wengine saa hii ni wagonjwa, wamepata maradhi, wameumia, wengine hata hawana kitu ya kula, lakini siku ya leo wamepata matibabu ya bure, watatibiwa. Kwetu sisi tungesema kama serikali, kwa vile sisi tumeona tunaumia sana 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 na tumeshikwa na umu, serikali iweze kutusaidia ili tuweze kuwa tunapata kila mwaka matibabu ya bure.
Nashukuru kupata matibabu ya bure kulingana na hali ya Voi. Hata juzi nilikuwa usiku kupeleka mamangu, kufika hapo tunaambiwa hakuna hata Panadol zenyewe hakuna. So tunashukuru hii fauli imetuletea matibabu ya bure cause si rare sana, huwa ni ngumu. Kila ukitibiwa unaambiwa nenda rudi kesho, tunatuma mahospitalini hakuna anything. So tunashukuru kwa hiyo.
Kama mimi mkaaji wa hapa, watu wameteseka sana. Unapata mtu anaenda pale kupata matibabu, unahudumiwa, Lakini ikifikia wakati wa madawa inabidi unaambiwa uende ukanunue na huna uwezo. Inabidi hata sasa ukiangalia ile pesa unatakikana uende ukapimwe, hauna. Hata inabidi kando na hiyo matibabu kuandikiwa, umeandikiwa hizo dawa. Sasa inabidi mtu anarudi nyumbani kwa sababu hana hata ile pesa ya kujilipia. Lakini wakaweze kuona mfano mzuri kupitia kwenu kwa ule kujitolea mmejitolea kwa ajili ya matibabu haya bure, kwa sababu mmeiokoa jamii. Hata kuna wale ambao pengine wamefichwa, mtu ni mgonjwa anashindwa atapelekwa aje hospitali, lakini kwa kuwa mmejitolea, nawaombea Mungu sana na mkazidi kujitolea, maana hata wengine walioko mbali wakisikia kupitia hii huduma inapatikana hapa bure, hakika hata watawaombea Mungu na watashukuru sana. Hata nafikiri wengi wamefurahi sana kupitia hii huduma, kwa sababu si jambo ya kawaida kwetu, yani ni jambo ya furaha sana, na watu wameipenda na wamejitolea kwa wingi. Na
Kuna huduma kadha wa kadha ambazo tumepatia watu wetu hapa. Tunaangalia, kuna juhudi za kuangalia blood pressure, kuangalia blood sugar, kuangalia pia eyesight, na imekuwa ni shughuli mzuri sana manake tumepata kuna watu ambao wako na diabetes, kuna wengine ambao tumegunduliwa kwamba wanahitaji kwenda kufanyiwa upasuaji wa macho, na hayo mambo yote tumeshikana pamoja na Moi Referral Hospital na Kenya Society for the Blind ambao wamepeana kits ambazo zitasaidia watu wetu wakienda kule kufanyiwa upasuaji wapate hiyo huduma bila kutumia pesa yoyote. Wale wanahitaji miwani kama ni watoto, kuna miwani ambao iko pale wanapeana, na huduma kama hizo ambazo tunaona zitachangia kusaidia watu wetu kuwa na huduma mzuri na ili waweze kuendelea mbele.
Shukrani sana kutoka studio. Kama ulivyosikia ni kwamba hayo ni baadhi ya maoni ama ni kauli za waathiriwa wa mafuriko maeneo ya Voi, hasa sehemu ya Tanzania na maeneo mengi ambapo tunajua mvua ilionyesha ilisababisha hasara kubwa na maeneo haya yalipata kudhurika sana, wakazi wengi wakiwa wametatizika na mafuriko. Na hii leo kuna wafadhili wa kujitolea ambao ni mashirika mbalimbali yamejitolea kwa ajili kuwaletea matibabu ya bure maeneo haya. Wenyewe wanaeleza kwamba kwao ni kama Krismasi ya mapema na wamefurahia sana, maanake mara kwa mara wakienda katika vituo vya serikali kupata ama hospitali za serikali kupata huduma, wanasema hawapati madawa na hawapati pengine huduma bora, lakini leo hii wanasema ni furaha kwao na wanapeana heko kwa wale wafadhili ambao wameweza kutoa huduma hizi za afya za bure kwao. Kutoka kwangu Voi, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News, kwako studio.
Na asante sana Hezron Kimari kutoka kaunti ya Taita Taveta kwa hiyo taarifa, na bila shaka taarifa ya kufurahisha kwa wenyeji na waathiriwa.